Ni time nzuri sana ya kuendelea kupata bonge moja za movie kutoka hapa SD Recap Movie, na leo nimekuletea bonge moja ya movie kali sana inaitwa Everything It Takes. Movie inaanza kuonesha wapenzi wawili. Huyo mshikaji unamuona hapo anaitwa Maxwell, mwingine bidada anaitwa Angel. Ni wapenzi ambao wameshibana sana, lakini inatupa kidogo mashaka. Tunamwona Angel akiwa ni mtu ambaye amejaa wasiwasi, lakini kwenye mashavu yake tunaona michozi ikiwa inatiririka. Hatuelewi ni nini hasa kinamfanya kimlize. Lakini mpenzi wake ambaye ndio Maxwell anamuuliza una shida gani? Mbona umejawa na wasiwasi alafu unalia? Tunamwona bado Angel anapata kigugumizi cha kusema chochote, lakini baadaye tunamwona Angel anatoa kifaa hivi ama kakidude kadogodogo hivi afu anampa Maxwell. Baada ya Maxwell kukichukua kile kidude na kukisoma, inakuja kugundua kumbe kile kidude kilikuwa ni cha kupimia mimba ama ujauzito. Na kweli bwana, baada ya kusoma majibu yake alikuwa anamuonesha kwamba Angel ni mjamzito. Kile kitendo kiukweli Maxwell alifurahi sana, ni kitu ambacho Angel alishangaa. Sasa inakuja kutufungulia macho kwamba Angel alikuwa anapata wasiwasi, inawezekana kwamba hii mimba mshikaji anaweza kaikataa, lakini kumbe mwamba alikuwa yuko tayari kwa lolote kutoka kwa Angel. Tukaona basi pale wanakumbatiana, Angel naye anamwambia mpenzi wangu njoo hapa pembeni, wanakumbatiana kupeana moment fulani nzuri za kimapenzi zaidi. Kwa hiyo bwana bibi Angel alipata hayo mashaka, inawezekana mwamba angekataa, inawezekana pengine hawakubaliana kwa muda huo, yeye abebe mimba, lakini Maxwell hakuwa na roho mbaya ya kiasi hicho, anaonekana kweli alikuwa anampenda. Siku hiyo ikawa imekwisha. Sasa siku wako Maxwell pamoja na wazazi wake wametulia, wanaendelea kupata zao chakula pale. Basi mambo yakawa yanakwenda vile, story mbili tatu, lakini baadaye Maxwell akawa naye kidogo kama ana wasiwasi namna ya kuwaambia wazazi wake kwamba ana girlfriend wake na girlfriend wake ameshabeba ujauzito kwa sasa hivi. Basi wazazi wake akamwambia, hebu sema, unaonekana kitu unataka kutuambia, hebu tuambie. Ndio mwamba basi anawaambia wazazi wake kwamba ana mpenzi na mpenzi wake huyo anampenda sana kwa sababu amekuwa ni kila kitu kwake, kuna vitu vingi ameendelea kumsaidia na kumbadilisha na vitu kama hivyo. Anaitwa Angel. Huyo girlfriend wake ambaye ndio Angel amebeba ujauzito. Of course tulimuona wazazi wake akiwa baba yake anafurahi pamoja na mama yake. Kwa hiyo story pale zikaendelea, na mwisho wa siku wazazi wa bwana Maxwell wakamwambia wazazi wake wakamwambia basi unabidi umlete tuweze kumfahamu. Yes, siku ikafika ya kupelekwa Angel kwa wakwe. So unaelewa eh? Hapo vipi? Yes, siku ikawa imefika pale, Maxwell na mpenzi wake Angel wamependeza kweli kweli. Angel akafika pale akawa ametulia. Ametulia, Maxwell akaenda akawaita wazazi wake, kweli wazazi wake wakaja kwa tabasamu zito sana, lakini wakaanza mazungumzo mawili matatu. Sasa Maxwell ndiye akawa anaeleza, wazazi wangu, mpenzi wangu ambaye nilikuwa nawaambia ndio huyu, huyu ndio girlfriend wangu, ni ndio mchumba wangu, unaweza kusema kwa tafsiri hiyo, lakini pia ndio mjamzito na vitu kama hivyo, lakini yeye ana shida ama ana tatizo ambalo anaishi nalo kwenye maisha yake yote. Ni lipi hilo? Yeye ni bubu. Of course wazazi wa Maxwell walireact vibaya sana, yani walijikuta kama hawakutokea kupokea zile taarifa, yani why mtoto wao aende kuwa na mahusiano na mtu ambaye ana kasoro fulani hivi. Of course kile kitu kilimkwaza Angel, tukawaona Angel na Maxwell wamerudi nyumbani kule ambako anaishi Angel, na Angel sasa ndo tunakuja kugundua kwamba ndio ni bubu. Ndio maana hata hizi reaction za kwanza ina mpenzi wake tulikuwa tumuone hatoi chochote, bali alikuwa anaongea kwa viashiria fulani. Sasa kile kitendo tukaona sasa pale Maxwell anajaribu kumpunguza kidogo hasira, kumpoza na vitu kama hivyo, ili mwisho wa siku Angel awe sawa. Angel akamwandikia, ana tablet yake ambayo anatembea nao ndio kwa ajili ya kufanya mawasiliano. Akamwandikia text na kumuonesha kwamba wazazi wako mimi hawajatokea kunipenda, umeona. Lakini tukaendelea kumuona Maxwell anaendelea kumsisitiza hapana, watakuja kuelewa tu, mimi niachie kila kitu mimi na vitu kama hivyo. Of course pale sasa yakaanza maisha mapya, kwa sababu Maxwell pamoja na wazazi wake walikuwa ni watu ambao wanapendana sana, lakini mwisho wa siku tukaanza kuona kuna mgogoro ukawa umetokea kati ya Maxwell pamoja na wazazi wake. Baba anazungumza hili, mama anazungumza hili. Jamaa na namna yoyote ile kila kitu anazungumza nao, lakini wazazi wameonekana wanaendelea kushikilia msimamo wao kwamba hawezi kumuoa mwanamke huyo Angel. Sasa kibaya zaidi, kuna siku moja Angel akawa amefatwa na wazazi wa Maxwell paka nyumbani pale, umeona, wakamletea timbwili sana, lakini yeye sehemu hatukuoneshwa. Tulionyeshwa wakati Angel anamwandikia text la mpenzi wake baada ya kutoka Maxwell, baada ya kutoka kazini kufika pale nyumbani kwa mpenzi wake Angel, ndio Angel anamuelezea hiyo hali kwamba wazazi wako walikuja wakanitishia na vitu vingi sana. Of course jamaa akampoza pale Angel, na mwisho wa siku jamaa akarudi nyumbani na kuanza kurumbana na baba yake. Kwa nini umemfuata mpenzi wangu yule? Mimi nimeshawaambia mpenzi wangu kama nyinyi hamumtaki, mimi huyo ndio mpenzi wangu na nitaenda kumuoa na nitatengeneza naye Familia. Yaani nyinyi wazazi mtabaki na maisha yenu ya wazazi, lakini mimi kama mtoto nitakuwa na maamuzi yangu. Tukaona pale mzazi mambo akawa ni mengi, tukaona baba pale anampiga kofi la kwanza, kofi la pili, kofi la tatu, jamaa anadaka mkono wa baba yake. Hivyo kwa hiyo malumbano hiyo siku ikawa imekwisha hivyo. Kwa hiyo tukamwona sasa Angel anakuwa ni mtu ambaye ana huzuni, hana furaha, lakini Maxwell alionyesha kwamba kweli alitokea kumpenda Angel, alikuwa na upendo wa kweli kutoka kwa Angel. Tukaona wakati wote anakuwa naye, anapokuwa na nafasi anakuwa naye. Sasa tunakuja upande wa pili, Maxwell yuko ofisini, kuna jamaa ambaye anafanya naye kazi, kuna business ambayo alizifanya, jamaa akawa amepoteza kiasi kikubwa sana cha pesa. Maxwell akamwambia, bwana, unabidi hizo pesa uzipate ndani ya wiki moja, unabidi hizo pesa utafute popote na uweze kuzipata, kwa sababu ni pesa ambazo zinapaswa pia zifanye shughuli nyingine kwenye hii kampuni yetu. Kwa hiyo zikawa zinatokea malumbano, lakini jamaa akaendelea kusimamia msimamo huo. Kwa hiyo alikuwa anasimamia pia kampuni ya baba yake. Kwa hiyo unajua watu wenye maisha yao bora huko wanarithishana na watoto zao. Kwa hiyo maisha yakawa yako hivyo. Kwa hiyo bado tukaona mgogoro kati ya Maxwell pamoja na familia yake ikawa inaendelea hivyo. Sasa mbaya zaidi, mama yake na Maxwell akafunga safari mpaka kwa Angel. Alipofika pale kwa Angel akamwambia kwamba wewe huna hadhi, hustahili kuwa na mtoto wangu kwa sababu ya hilo tatizo uliokuwa nalo, kwamba wewe ni bubu, hatuwezi kuwa na mtu kama wewe, mwanangu hawezi kuwa na wewe, na hiyo mimba nakupa hii check, ni almost kiasi fulani cha pesa kilikuwa ni hela nyingi kidogo, kwa akampa kwa ajili ya kwenda kutoa mimba. Of course akapewa ile check, alafu ile bidhaa yule mwanamama, maana yake mama yake na Maxwell akaondoka. Kile kitu kikaendelea kumuumiza zaidi Angel. Angel akaendelea kuumia sana. Angel akaendelea kuutesa moyo wake. Kweli mshikaji Maxwell kama kawaida lazima akitoka kazini kabla ya kwenda nyumbani kwao lazima apitie kwa mpenzi wake Angel. Anafika pale Angel anamwambia tena vile vile kwamba mama yako leo amekuja amenipa hii kwa ajili ya kwenda kutoa mimba. Anamuonesha kile karatasi ambacho kipo. Jamaa kuongea maneno mengi, akachukua kile karatasi, wakakutana pale wanarumbana kati ya baba mtu na mama mtu. Jamaa alivyofika hakuongea chochote, akaweka karatasi mezani, akaingia zake chumbani. Kuja kukiona baba mtu anachukua kile karatasi, anashangaa, anaanza kumuuliza why ulienda kufikia, unataka kufikia stage hadi ya kumwambia dada atoe mimba. Kwa kukatokea tena mtafaruko fulani kati ya baba mtu pamoja na mke wake. Kwa hiyo mambo yakawa yako hivyo. Siku kadhaa mbele kupita, tukaona kuna maaskari wakawa wamekuja nyumbani kwa kina Maxwell. Kufika pale wanamwambia Maxwell, tunakuhitaji kituo cha polisi kwa sababu umehusika kwenye mauaji ya mshikaji mmoja anaitwa Ken. Ken ndio yule mshikaji ambaye alikuwa anaambiwa na Mwamba kwamba anabidi azilipe hizo pesa kabla ya wiki moja kupita. Sasa inaonekana kumbe kuna kamchezo kalifanyika hapo katikati, mshikaji ikaonekana kwamba Maxwell amemuua Ken. Kile nashangaa, yani mimi nimemuua kwa namna gani? Vitu kama hivyo. Mwisho wa siku tukaona wazazi pale wa Maxwell wanachanganyikiwa kwelikweli, na jamaa kweli Maxwell anachukuliwa kwenda kuhojiwa huko. Baada hapo sasa kukaa kuna namna ya kuanza kutafuta namna ya kuweza kupata ushahidi. So unajua kesi kama hizo za mauaji, mchakato ukaanza, uchunguzi unaendelea, upelelezi unaendelea. Wakati huo sasa mzazi wa Maxwell, kwa maana baba wa Maxwell, anaendelea kupambana namna ya kuweza kumsaidia mwanae atoke, kwa sababu yeye ndiye alikuwa ni msimamizi wa kampuni kwa wakati huo. Kwa hiyo anazidi kupagawa kwamba kutoka kwa mwanae kunaweza kupatokea shida kubwa. Katika kuendelea kupambana huko, tukaona kuna siku anakuja bidada mmoja ambaye huyu bidada anakuja kuonana na mzee wa Maxwell. Huyu bidada ni rafiki wa Angel. Sasa rafiki yake na Angel akawa amekwenda kuonana na Maxwell, wakazungumza, akamwambia, akando yule rafiki yake na Angel akawa anamuuliza kwamba mimi na rafiki yangu mzuri sana, ni mwanasheria ambaye anaweza kutusaidia, na mimi naomba niwakutanishe ili tuweze kuzungumza zaidi na kuanza kustart. Kweli mzee babake na Maxwell akakubali. Siku ikafika. Sasa siku ya kufika wanakwenda kuonana, ndo tunamuona Angel anatokea. Kufika pale Angel anamuona baba yake na Maxwell. Kwanza Angel akabadilika, alafu baba na Maxwell akaanza kuanza kumfokea rafiki yake na Angel, umemleta huyu wa nini hapa, simtaki kumwona, vitu kama hivyo. Angel kiukweli pale akatoka kwa kupaniki akaondoka. Rafiki wa Angel anarudi pale tena, anauliza kuna kishida gani, malumbano akatokea pale, lakini kumbe tunaonyesha kwamba Angel ni mwanasheria mbobevu kweli kweli, ambaye ndio anaweza akatatua kesi kama hizo, kama zina ukweli wa kuzishinda atazishinda tu. Kwa hiyo sasa kuanzia hapo mchakato ukawa unakwenda, wanaendelea kupambana namna ya kuweza kumkomboa. Mwisho wa siku tukaona wazee hawa wanakubali, mwisho wa siku tunaona hawa wazee wanakuja kukubali kwamba Angel aisimamie kesi ya mtoto wao. Kwa hiyo ndio hivyo, tukaona Angel anaendelea kuandaa mafaili, anapeleka huko mahakamani, mpaka tukaja tukaona mwisho wa siku Angel ikafanikiwa ile kesi kwamba Kukamatwa kwa muhusika ambaye ndiye alihusika na mauaji ya bwana Ken, ambaye yule miongoni mwa wale watu ambao walikuwa wanafanya kazi na Maxwell pamoja na Ken ndio alihusika kucheza mchezo wa kumuua Ken. Jamaa Melvin kumbe ndiye alikwenda kuhusika katika hayo mauaji ya kumuua huyo mshikaji anaitwa Ken, na kwa sababu alitumia kigezo, aliwahi kuwasikia wakiwa wanalumbana kati ya Ken pamoja na Maxwell kwamba ile deni waliokuwa wanadaiana, kwa hiyo akaona hapo hapo atumie hiyo njia ya kwenda kumuua, apate madaraka ya kampuni ile ya kina Maxwell. Lakini mwisho wa siku kesi alivyoisimamia Angel ikawa imefanikiwa, na tukaona mwisho wa siku kwamba yule mshikaji akakamatwa. Lakini baada ya kukamatwa hatukuoneshwa kwamba muda huo Maxwell akiwa amerudi. Sasa kuna siku wazazi wa Maxwell wakawa wamekaa wawili wanazungumza, wakasema bwana, kwa kweli mpaka hii stage tuliyofikia tunapaswa kwenda kumuomba msamaha Angel. Kwa hiyo baba akataka kuleta ugumu fulani hivi, lakini mwisho wa siku wakawa wamekubaliana na kweli wakatoka mpaka wakafika kwa Angel wakamuomba msamaha. Lakini Angel na kuandika ujumbe ambao ulikuwa unawauliza swali wazazi wa Maxwell kwamba mnanitaka mimi ama mnamtaka mtoto aliyekuwa tumboni. Of course wale wazazi wa Maxwell hawakujibu chochote, wakajikuta wanaondoka vichwa chini, wanarudi nyumbani. Umeona? Sasa siku kadhaa kupita, tunamuona sasa Maxwell, tunaona tu anafika anagonga hodi, na mwisho wa siku Angel kufungua mlango anakutana na mpenzi wake. Of course ilikuwa ni bonge moja surprise kwake, ilikuwa ni furaha, wakakumbatiana pale. Na siku kadhaa mbele tukaona sasa Maxwell na Angel wakabebana mpaka nyumbani kwa wazazi wake, wakafika pale tena wakazungumza mambo mengi, wakafurahi, ikawa amani sasa imetawala. Wazazi wa Maxwell na Angel utulivu ukawa umekuwepo, wakakubali kwamba Maxwell amuoe Angel na maisha yao ya mahusiano yaendelee na waendelee kuombea baadaye hata Angel ajifungue salama. Ndio siku ikafika kujifungua, Angel akawa amejifungua, tukamwona bwana Maxwell anarudi kwa bashasha kubwa, anamuuliza baba, Otea anataka nikuambie nini? Baba yake anamwambia ni nini unataka kuniambia? Akamwambia Angel amejifungua, tena amejifungua mapacha. Mama mtu naye anakuja pale, kwa hiyo ikawa ni siku ya furaha na maisha ya Angel, Maxwell pamoja na familia yake kiujumla ikawa imebarikiwa kwa namna hiyo, na bonge moja ya movie hii inatamatika kwa namna hiyo. Yes. Hii hapa ni movie moja kali sana. Kikubwa tu ni kwambie ama nikupe taarifa njema sana kutoka Bashite Electronics. Yaani kama wewe sasa hivi unahitaji kupata vifaa vinavyotumia umeme ama vitu vinavyotumia umeme, mcheki Bashite Electronics. Hawa jamaa wanahusika na uuzaji wa TV za aina zote, sabufa, fridge, freezer, mashine za kufua, majiko, blender, rice cooker. Yes, wako wapi? Wako barabara kuelekea Bagamoyo, na unaweza sasa hivi kwa check chap chap kupitia hayo mawasiliano ya simu yanayopita hapo chini. Endelea kuzingatia Engo na SD Recap Movie. Hey, ha, hey.